Chekesha watu kwa mitandao, huwa nafanya watu wanafurahia, sitanyamaza, nikiweza unda hii content, niwaambie ukweli, kuna mtu anaweza jitokeza maybe anisupport kupitia historia yangu.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Yes.
Ya, na ndo nikaingia mtandao nikaomba usaidizi kutoka kwa Wakenya wenzangu.
Mhm. Mhm.
Ya.
Naam. Mtazamaji wa kwangu utakuwa unapiga pale simu kwa nambari ya simu ya 0728714232 pale utakuwa unanipigia simu na utakuwa unamuuliza swali yote tu pale kuhusiana kama ndio unataka kuingia kwenye sanaa ya comedy pia atakuwa na kujibu. Kwanza kabisa Mr. Okwash, kama kuna kijana pale nyumbani ameanza kufanya content yake pale, content yako the same same kama yako pale, amekuibia content, amekuibia outfit, amekuibia kila kitu, utamwambia vipi?
Mm, mm, yeah.
Utampiga copyright ama unamruhusu tu? Uko na advice gani kwake?
Okay.
Mhm.
Kwa sasa kwa sababu mimi sijaomoka vile, sijapata pesa vile, unajua hii ndio my first content mimi kufanya kibinafsi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi siwezi ruhusu mtu afanye anicopy exactly, kwa sababu akinicopy exactly, labda akue ako chini yangu, asikue juu yangu.
Mhm.
Juu akiwa juu yangu, huyo mtu atafanya hivyo kwa sababu ako na pesa, unaona?
Mhm. Mhm.
Maybe huyo mtu mwenye ataweza nifanya anicopy content awe chini yangu kabisa kabisa.
Mhm. Mhm.
Ya, kwa sababu mi siwezi kubali mtu ako na pesa akuja achukue kopi za yangu.
Mhm.
Lakini pia si vibaya, tunaweza fanya juu hata ukiangalia hapa Kenya tuko na Charlie Chaplin na anakopi pia huyo Charlie Chaplin, unaona?
Mhm. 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 Mhm.
Ya, ni vizuri nafurahia kama nikiona mtu anafanya hivyo, mimi nafurahia, najua niko na mashabiki, najua niko na mamenda, unaona?
Naam.
Ya, hivyo ndo iko brother.
Mhm.
So, hawa matiktoka wanajaribu kucome from down.
Mhm. Mhm.
Msisikie nasema TikTok hailipi mkakata tamaa.
Mhm.
Wajitume tu, ipo siku, hata mi najua ipo siku nyota yangu itang'aa.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Na kitu gani kilikuja kwa mawazo ukasema tu wacha nitumie ili suitcase, yeah?
Suitcase. Okay, ukiangalia hii suitcase nikikwambia mwanzo, guka yangu alikuwa ya hii, watu wengi ni venye nimeweka hii picha, lakini watu wengi hushangaa sana hii ni bag gani, unaona?
Ehe. Inakaa gold, inakaa goldish hivi, inakaa gold gold, eh? Aha. Yes.
Ya, watu wengi huniuliza, hey, babu na hii bag ni gani? Hii ni nini? Ni gold, ni nini?
Ehe.
Ni chuma?
Naam, naam. Mhm.
Ukiangalia hata leo naweza wafungulia kidogo, manake ni ya kufunguka tu, unaona?
Ehe. Ehe.
Ya, huwa inafunguka hivi, alafu inajifunga tena, unaona?
Ehe.
So ni kitu tu hivi, mi nilipenda tu hii kitu kwa sababu mwenye alinipea hii bag.
Okay. Mhm. Mhm.
Okay, hata hii bag sikupewa.
Mhm.
Kuna siku moja nilikuwa nafanya mjengo kwa estate, kwa Ferdinand Omanyala, huyu mkimbiaji.
Mhm. Yes.
Nimekuwa nikifanya kazi ya kujenga kwake nyumba na nikapitana na hii bag nikaiokota kwa geti yake.
Aha. Okay, ukasema tu.
Ya, nikaokota ikanipendeza, nikasema hii acha niweke kwa nyumba, siku moja nitaifanyia kitu.
Ehe.
Na nilianza nayo content, nikakaa nika create, nikasema nikiweza kuwa nikitembea nayo hivi watu watakuwa wananiona kama mtu ako na pesa, unaona?
Aha. Mhm. Yes, yeah.
Yeah, so ni hivyo tu.
Mhm.
Yeah.
Okay. Na niliona video fulani hivi ulipiga ukiwa umeenda umekimbilia kwa mchungaji ambaye ni maarufu hapa nchini ambaye anaitwa Pastor Kanyari, yes, ambaye anawania UMP Kasarani.
Yeah. Kanyari, Kanyari.
Kitu gani haswa kilikufanya hadi kukimbilia kule?
Okay, iko hivi.
Mhm.
Mostly nimesikia Prophet Kanyari ni mtu anajulikana kwa sana, na unajua sisi kama TikToker mostly tunafanya vitu ndo tupate support kutoka kwa mtu, unaona?
Naam. Yes.
So mi nilienda nikaimba wimbo kwa studio nikijua nimemwimbia Prophet nimupitishe kura, manake unajua sisi wasanii ama sisi TikToker ndo tunapitisha sana wanasiasa, unaona?
Mhm. Mhm. Naam.
Nilienda nikaimba wimbo nikijua Prophet atampita kura kupitia wimbo yangu, manake niko na mafans wengi na mafans wakisikia wanaweza wakamvotia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, so mi nilimwimbia, siku expect, sikutarajia anilipe, maana wanasema usialipe mema kwa Usilipe ya.
Mabaya. Mhm.
So mimi nilimwimbia tu wimbo kama surprise na nikajipeleka kwa kanisa, nikaenda kumpelekea surprise, lakini aliniignore.
Yes. Mhm. Mhm.
Hakuchukulia hatua yoyote, aliniignore kwa hiyo wimbo. Ndo manake nikakuja nikaingia mtandao nikiongea, mbona prophet unaniignore?
Mhm. Mhm.
Lakini ikiwa ni wasichana anawasupport kwa haraka, unaona?
Naam. Mhm.
Yeah.
Okay. Na so ulienda huko akupe support.
Nilienda anipe support manake, nilienda anipe support kwa sababu sina kazi.
Mhm. Mhm.
Nilienda na hiyo wimbo nikijua huenda hatanipa kazi kupitia kwa hiyo wimbo.
Hapo at least unaweza pata kamkate kidogo pale. Yeah.
Yeah, huenda hata sikutaka pesa.
Mhm.
Niliimba wimbo nikijua atanipa kazi mwaka ujao kwa siasa, nitembee na yeye nikimkampenia.
Mhm. Yes. Okay.
Yeah.
Na venye ulimwimbia wimbo alikupa kazi? Alikupa kakitu kidogo hivi ama ulitoka mkono mitupu?
Okay.
Mhm.
Nimeenda mara kama tatu, lakini hakuna alichukulia yote ignore, alini ignore, ameniassume kwa sababu mara ya kwanza nilienda sikumpata, ya pili nikaenda nikampata, ya tatu nikampata, lakini nilipokuwa nikiperform pale ndani ya kanisa yake, ukweli Prophet Kanyari aliniignore, aliamka akafurahia wimbo, lakini tukaenda tukakaa mkutano na yeye kwa ofisi yake huko ndani.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Na tulipokaa hapo, kuna madamu alinituma kwa chairman wa Prophet Kanyari, akaniambia nenda upewe kitu kidogo hata kama ni 20K, lakini hakuna kitu nilipewa.
Mhm. Mhm.
Chairman alinipeleka hivyo vice versa.
Da.
Yeah.
Aha. Aswa ni jambo ngumu sana ya maisha. Na kuna mtu hasa, watu ngapi hasa umeweza kuwa reach, kuwaomba support, na wamekusaidia ama kuna wenye hawajakusaidia mpaka sasa, wamekuahidi mpaka sasa hawajakusaidia pale?
Okay.
Mhm.
Binadamu ni wale wale brother.
Mhm.
Unapojua kuna watu ujibrag mtandaoni ili aonekane kwamba yeye ni muhimu kuliko mwingine, aonekane yeye anaweza support watu kuliko wengine.
Naam. Naam. Mhm.
Kusema kweli ni watu wengi wamenipromise vitu, lakini wengi husema mtu akikupromise kitu na uone hajakupa, usimlazimishe.
Mhm. Naam. Naam. Yes.
Maana hata pia wewe, mimi naweza kupromise leo na nikose kukupa leo, unaona?
Mhm. Yes.
So nikiona nimekupromise leo kitu na kesho uniulize mbona ulinipromise na hujanipea, haufai kuuliza, maana promise si kitu ya hiyo, ni kitu tu mimi nimekupromise.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Ya, nikijisikia nitakupea, nisipojisikia sitakupea.
Mhm. Mhm.
So mi nime reach out watu wengi, mtu kama nime reach out Geoffrey Mosiria, nime reach out Oga Obinna, nime reach out Obidandela, nime reach out Kanan, Watch Trend, nime reach out watu wengi kina Lulu Hassan, lakini hakuna mtu amenisaidia.
Naam. Haswa kama yes. Aha. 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 Mhm.
Japokuwa kuna mtu mmoja tu, kuna mtu mmoja amejitokeza anaitwa Silas K.
Mhm. Celestine namtambua sana, namtambua.
Silas K, yeah.
Aha.
Silas K imekuwa kitu kama one month ago, nimepita pale town nikifanya content nikibrag kwa gari, na akashuka kwa gari yake akaniambia, brother, napenda venye unajituma, na akachukua namba yangu hapo na hapo akaniambia tutaongea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, so yeye ni mtu aliniambia huwa ana support community ya Luhya, unaona?
Mhm.
So amesikia kilio yangu pale mtandaoni na ikabidi akaniambia, bana brother, never give up because hii life manze mwanaume ni kuvumilia, kupambana, unaona?
Mhm. Mhm. Kung'ang'ana, ehe. Yes.
Yeah, ni yeye amesikia kilio, kwa maana mi natumia simu ya mkopa, akaniambia bro, mi nitakununulia simu, na pia ni yeye amenipromise kunilipia rent ya miezi 5.
Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Manake manze binadamu nimewalilia, wameona ni kama na make some content, unaona?
Yes, yes.
Yeah, ni Silas K peke yake nimeona akisimama na mimi.
Mhm.
Na kuna mwingine rafiki yangu sana anaitwa Engineer Joe.
Mhm.
Engineer Joe ndo huwa ananisupport, maybe nikiingia TikTok ananitumia gift kidogo kidogo, nikiwa na shida na DM ananiwekea kama 1000 200.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Aha. So kuna wale ambao wamejitokeza wakakupa ka support pale.
Okay, siwezi sema sijapata support kwa mafans, japokuwa mafans pia Si wote wanaweza kukupenda bro, unaona?
Mhm. Lakini si una followers zaidi ya 100,000 pale.
Yeah.
Ukipiga video hivi inapiga 100K, 1 million viewers manze.
Ni sawa, niko na ya, mi sikate kukuwa famous.
Wewe ni celeb. Yes.
Kukuwa famous without money bro ni mbaya. Unaweza kuwa famous lakini unaishi kwa nyumba ya mabati.
Mhm.
Mimi sasa hivi venye nakwambia hivi nimevaa hivi, watu wakiniangalia nakaa mtu wa pesa, hata watch unaona?
Mhm.
Watch inakaa ya pesa, lakini mi naishi kwa nyumba ya 4,000, kwa nyumba ya mawe 4,000 brother.
Ehe. Mhm.
Yeah, lakini mtu akiniangalia hivi anaona, hey, Mr. Okwash is a rich bana, unaona?
Mhm. Kwanza ukipiga pale content zako pale kwenye mitandao za kijamii pale unaonekana kweli wewe una pesa jamani.
Yeah. Yeah.
Ndio maanake sasa ndio nilikuwa nakuuliza kuwa muonekano wa comedy na real life.
Yeah. Yeah.
Mtu anakuona huku nje wewe una pesa.
Yeah. Lakini akikuja kwa real life Mr.
Kwa
Okwash ni ule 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 jamaa tu.
ule jamaa tu ule. Aha.
Yeah. Lakini niko na nyota, naamini ipo siku.
Ah, ipo siku.
Yeah, ipo siku.
Na mtazamaji wa kwangu, huyu ni mgeni wa kwangu ambaye yupo studioni anaitwa Mr. Okwash pale. Fika pale kwenye mitandao zake za kijamii pale utakuwa una enjoy ma video za kwake pale. Ni celeb mkubwa, najua unamjua, najua umeona, umepatana video yake pale, umepatana na content yake pale na mambo ikakuwa shwari kabisa pale. Ah, jamani kweli anapendeza tena zaidi. Ndio nasema kuwa usione muonekano wa mtu ukamjudge. Wanasema don't judge a book by his cover. Kwa maana unaweza angalia pale mbele ya kamera yake pale ama mbele ya muonekano wake ukasema kweli huyu jamaa anaonekana ana pesa, lakini ukikuja in real life unakuja kumbe jamaa anapitia maisha magumu sana. Ndio nasemanga wale ambao watu wametrend sana pale, wanapitia maisha magumu sana. Naitwa Isaac de Presenter pale, nitakuwa napitia jumbe moja mbili pale nione watu wanasemaje pale. Nitakuwa napitia jumbe moja mbili pale nione watu wanasemaje pale. Nikiangalia kwenye SMS pale naona watu wamesha ajaja ndani. Namuona pale kwenye Facebook, namuona pale anaitwa Emmanuel Marwa. Kelly Lamas yako ndani, nani pale anaitwa Peter Pastor Joseph pia namuona pale anasema anaitwa Mika, namuona pale yuko ndani. Alafu pia namuona pale anaitwa Valentine, na mcheki amesema yupo ndani anafuatilia kipindi pale. Kwanza kabisa tukimalizia malizia, kwa maana muda kwetu umekimbia sana. Tukimalizia Mr. Okwash, kuna mtu pale nyumbani anataka kuanza kufanya content.
Yeah. Yeah.
Utamuadvise aje? Ndio anaanza content ambaye ako na 1000 followers. At least mimi naenda pahali nimefika pale 35 followers. Alafu pia sisi kama television yetu pale watufuate watazamaji wa mafans wako Mr. Okwash, wale millions 1 million followers wa Mr. Okwash, simkuje mtufuate kama Pepeta TV pale kwenye YouTube, eh? Tufuate pale kwenye YouTube pia. Najua Mr. Okwash wale mafans wako naona uliwaambia posters zako pale, eh?
Yeah. Nataka wa follow Pepeta TV kama mnatutazama leo, niko ndani ya Pepeta TV.
Yes.
Naomba mfollow Pepeta TV pale kwa social media yote.
Kama nani? Kama unaitwa, anza na jina yako kwanza.
Ingia YouTube, follow Isaac. Mimi mwenyewe naitwa Mr. Okwash Comedy, mnavyonijua aka mzee wa kusumbua magari, na tuko na Isaac de Presenter wa Pepeta TV.
Yes.
Unaweza follow Isaac de Presenter pale ndani ya TikTok, na ukiingia YouTube utafollow Pepeta TV.
Naam. Yes.
Na kama wewe ni upcoming artist, usiogope kuni DM kwa sababu umesikia shida zangu. Just DM me, penye tutasaidiana tutasaidiana. Kama unaomba kufanya content na mimi, namba yangu iko pale kwenye bio, nipigie simu niambie bro, nimetamani sana kufanya na wewe. Na pia wenye mnasikia kunisupport na kitu kidogo kidogo, maana bado napitia challenges, mnaweza nisupport na namba yangu iko hapo.
Naam.
Yeah, mnanisupport na kitu kidogo. Lakini ma upcoming msichoke kujituma, endeleeni kujituma. Maisha ni mlima na mabonde, you never know your tomorrow. Kila siku mi huambia watu, you never know your tomorrow bro.
Exact.
Yeah, because today is me, tomorrow is you, unaona?
Exact.
Yeah, naweza kuwa leo chini, kesho nikuwe juu. Unaweza kuwa chini yangu leo, kesho ukuwe juu yangu, unaona? Na unajua mi ninapokudarau leo, Kesho siwezi naweza kupata kesho ukiwa na V8 yako. Najua juzi nilikupata na Mercedes yako pale. Unakumbuka pale? Yeah. Next time naweza kupata na V8 na nikuombe lift ukanipatia kwa sababu ya heshima yangu, unaona?
Yes.
Yeah, so heshima ni kitu ya maana sana.
Naam.
Ukiheshimu mtu hata pia naye atakuheshimu, unaona? Yeah.
Okay, naona kwenye mitandao za kijamii pale message ni mingi. Anaitwa ni Shadrack Ijaka. Najua Mr. Okwash vizuri. Sijui kama unajua Shadrack Ijaka.
Maybe ni fans wangu, lakini pia ni vizuri kama ananijua.
Aha.
Asante sana kwa kunijua.
Anasema anafuatilia kutoka maeneo ya Weonia.
Weonia.
Weonia anafuatilia.
Yeah, asanteni sana.
Ni maeneo ya Bungoma ama Trans Nzoia?
Weonia. Nikidhani ni Bungoma manake Weonia labda ni Bungoma.
Naam. Yes.
Yeah.
Anasema anakufuatilia na kutambua vizuri sana. Ametuma meseji kadhaa hapa akisema ni mwambie nimemsalimia sana.
Nimemsalimia sana Isaac. Anaitwa nani eti?
Anaitwa Shadrack Ijaka.
Shadrack Ijaka penye huko, nimekusalimia sana bro.
Ehe. Naam.
Asante kwa kunijua sana.
Ehe, asante sana.
Yeah.
Mtazamaji wa kwangu, this is Pepeta TV na hii ni Barikiwa na Pepeta TV, na ikiwa tu ni show ambayo inaanzia mwendo wa saa 1 asubuhi hadi mwendo wa saa 2 asubuhi. Na kumbuka leo hii niko na comedian wa kwangu ambaye anaitwa Mr. Okwash ambaye ananifurahisha sana. Ameniambia kuwa kama umeamua kujiweka kwenye tasnia ya comedy, usije uka give up in life, eh? Don't give up. Piga comedy, piga comedy, itajipa siku moja. Na kabla sijamaliza pale, kuna comedians wengine ambao ni matajiri sana.
Yeah. Yeah.
Hutumia njia gani kutajirika?